Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa na uwezo wa kuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu popote unapokuwepo. Yaani uhakika pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakusogea wewe moja kwa moja, unakuwa unapata notification ambayo inakuonesha ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu na ni jukumu lako kuweza kuzipata moja kwa moja. Bana, tukiwa tunaendelea katika sakata zima la usajili sasa hivi kwa wakati huu, ukiweza kushuhudia klabu ya Yanga na klabu nyingine ndani ya Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania zikiweza kufanya nazungumzia kuweza kukamilisha taratibu zote za kuweza kuwasajili wachezaji wapya kwa ajili ya msimu ujao. Yanga inaendeleza ule ubabe kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha hilo ili kuweza kuwasaidia majembe hayo ambao wameweza kuyasajili kwa msimu ujao wa 2024-25, ambapo klabu ya Young African itakwenda kuweza kukamilisha huo usajili. Malengo matatu makubwa kabisa ya Yanga msimu wa 2024-25, kwa mujibu wa hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, anasema kwamba mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wamesema malengo yao kuelekea msimu mpya wa mashindano 2024-25 ni kufika hatua ya nusu fainali, fainali au kubeba taji la Afrika. Msimu uliopita Yanga ilitolewa katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema jeuri ya kuzungumza matarajio hayo wanaipata kutokana na kikosi kilichopo na kile ambacho watakiongeza kuelekea msimu ujao. Kamwe amesema wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kubakisha wachezaji tegemeo, hivyo kikosi kitakuwa na makali zaidi kwa sababu kitaundwa na nyota wale wale wale, lakini wakiboresha kwa kuongeza wengine ambao wana viwango vikubwa zaidi na kuifanya timu hiyo kuwa tishio. Kwanza wamefanikiwa kumbakisha kocha wao ambao ni kocha Miguel Gamondi, hiyo pekee ni jambo kubwa sana, lakini pia wamewabakisha wachezaji tegemeo ambao waliweza kuwaheshimisha msimu uliopita. Kama vile haitoshi, wanaongeza mashine nyingine, na anasema kwamba amechungulia majina ya wachezaji wapya ni hatari, yaani msimu ujao mbali na kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA, tuna malengo mengine matatu. Kwanza kabisa akili yetu ni kutoa ubingwa wa Afrika, kama tukishindwa basi tufike fainali tu, na kama ikishindikana tuishie nusu fainali, alisema Ally Kamwe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanaendelea kwenye hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona hayo malengo yataweza kutimia ndani ya kikosi cha hapa nazungumzia kikosi cha Yanga. Sasa tukija kwenye issue ya Prince Dube inavyoelezwa, Prince Dube unafahamu kwamba anatajwa sana kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, na kama inavyoweza kuelezwa kwamba ameweza kumalizana nao, lakini taarifa iko hivi ni kwamba Prince Dube mwenye umri wa miaka 27 amerejea nchini Tanzania kumalizana na Azam FC. Klabu ya Azam FC imekubali kukaa naye mezani, atawalipa Azam FC shilingi milioni 300, yani ni mshahara pamoja na signing fee aliyopewa kwenye mkataba mpya ambao alisema hauko valid, yani haujathibitishwa kabisa kule na shirikisho la soka Tanzania TFF.
Awali Azam FC walitaka Dube alipe shilingi milioni 700 kama anataka kuvunja mkataba. Kikao baina ya Azam na Prince Dube kitafanyika wiki ijayo ambapo atakabidhiwa release letter ili awe huru kujiunga na klabu anayoipenda ama anayoitaka. Unaona bana, lakini atakuwa yuko pale Morogoro katika mechi ya Hisani kati ya timu Jobu dhidi ya timu Kibwana, unaona bana. Lakini inaonyesha kwamba Azam wamebana, lakini mwisho siku wameweza kuachia kila kitu kama inavyoelezwa, unaona bana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na uwanja. Yanga wanadaiwa kwamba kuchukua uwanja ambao sio wa kwao. Mwenyekiti wa klabu ya Simba amesema uwanja ambao Yanga wanatamba nao ni mali ya Simba, warudishiwe. Wenzetu Young Africans wamepewa uwanja na wamepewa uwanja ni haki yao kama walipewa na serikali, na sisi hatuwezi kulalamika, ila sisi tumeiandikia barua serikali kuwakumbusha kwamba eneo ambalo serikali walitoa eneo la uwanja wa Jangwani ni eneo la uwanja wetu wa mazoezi na ulikuwepo pale Jangwani. Wanatakiwa turudishie uwanja wetu, maana hatujawahi kufidiwa kwa pesa yoyote. Yani kwamba wanasema ya kwamba wao hawajapewa fidia yoyote juu ya klabu juu ya Yanga kuweza kupewa uwanja huo. Kwa hiyo wanachokitaka ni kuweza kurudishiwa uwanja wao kama inavyoeleza taarifa hiyo, ili waweze kukaa nao wao. Skudu yupo kwenye mipango ya Gamondi. Winga Skudu Makudubela yawezekana siseme kocha Yanga msimu ujao, kwani nyota huyo hayuko kwenye mipango ya kocha Miguel Gamondi. Uongozi wa Yanga uko katika mchakato wa kuachana na mchezaji huyo aliyepachikiwa jina la Waziri wa Raha. Skudu alisaini mkataba wa miaka 2 wakati anatua Yanga, hivyo njia ya kuachana naye ni kuvunja mkataba na kumtoa kwa mkopo katika moja ya klabu Afrika Kusini. Mpaka sasa tayari Yanga imalizana na Augustine Okra ambaye makubaliano ya kuvunja mkataba yamefikiwa. Aidha, kulikuwa na mpango wa kumtoa Kennedy Musonda kwa TP Mazembe, lakini jambo hili ni kama alitawezekana baada ya Mazembe kumuuza Philippe Kinzumbi kwenye kwenda Raja Casablanca. Yanga ilitaka kumtumia Musonda kumnasa Kinzumbi, lakini makubaliano ya kubadilishana wachezaji, lakini Mazembe wakahitaji wapewe Musonda na fedha ili wamtoe Kinzumbi, jambo ambalo uongozi wa Yanga haukukubaliana nalo. Kuna taarifa kuwa Mazembe wamewasilisha ofa kwa ajili ya kumnunua Musonda, ofa ambayo huenda Yanga wasikubali. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga amesema watafanya usajili wa kutisha kwa kuzingatia malengo ya msimu ujao ambao ni kutetea mataji yote ndani na angalau kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi wanaonelea kwamba wakiongeza nguvu katika usajili na kuweza kuhakikisha nyota wao wanabaki kama inavyokusudiwa, basi wanaweza kufikia yale malengo ya kuweza kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo imekuwa ni matamanio ya klabu ya Yanga kuweza kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba wanacheza nusu fainali hata fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndoto ni kuchukua taji hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika.